Hapa karibu tuzungumze naye leo, anakwenda kuianza siku mpya hii, siku mpya bana, wanakwenda kuianza kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC ya kule Kinondoni, mchezo wa kwanza wa ligi. Wao ndio wanaitupa karata ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Vipi ndugu yangu?
Yaani kwa ufupi ligi ndio inaanza leo.
Ligi ilishaanza bara, watu wana mechi mbili moja.
Sasa kuna ligi inaanza, lakini yani kama mnakuwa hamuelewi. Ligi imeanza, bingwa mtetezi kashacheza, kacheza hata mchezo mmoja. Lakini bingwa mtetezi anapoanza na yeye ndio rasmi sasa. Kwa sababu ukiangalia mpira wake ule wa, unaangalia mpira unapata matokeo na macho yanapata burudani. Ile ndio tafsiri halisi ya mpira sasa. Pira kombe la dunia, pira Argentina, pira Gamondi, Young Africans ndio tunalolicheza sisi, na huwa tunasemaje, hatuwezi kujaji kikosi chetu eti labda eti kwa kukosa sijui ile saa ya ukutani ile.
Sasa
Kuna ile saa ukutani watu walivyoibeba wakaona kama vile wamebeba sijui kombe la nini. Hebu nishikie rafiki yangu. Watu wamebeba ile saa ya ukutani. Hii watu wamepiga nalo picha, watu sijui ni nini. So what is now is the problem?
Hatupumui.
Watu hatupumui, watu hatuongei. Saa ya ukutani imekuwa shida. Nikajiuliza, kumbe mtu ukikaa muda mrefu bila hata kupata raha, siku moja tu ikija ikikutembelea basi yani ni mithili ya mgumba akipata
Tutayaoga, tutayaoga, tutayaoga.
kidogo tu kidogo tu pia ndio wale sasa wamekaa muda mrefu bila kombe la aina yoyote. Yote makombe yanabeba Young Africans. Ije hizo sijui kombe la ngao ya hisani ni yale alikuwa anabeba Yanga. Wao wamebeba saa ukutani. Haya, ukija FA kabeba Yanga, kabeba sijui NBC ligi kuu Yanga. Kwa hiyo wakawa wana kiu sana. Mwisho wa siku na wao kuja kuipata ile saa ukutani sasa ndio ikawa shida. Na sisi tunachochukulia wasije wakatamba sana. Sisi ndio tunao huwa Yanga ndio watu wa kwanza kutenda wema na tunachapa zetu mwendo. Tenda wema uende zako, alishajimbia ndugu yangu Alikiba na mdogo wake Abdukiba. Safi, tenda wema nenda zako, singoje shukrani. Kwa hiyo wao tuliwatendea wema, tulishalibeba sana lile kombe. Kwa
wanaongoza ligi, sio kwamba wamelibeba nyinyi, mmebeba sana.
unaongoza ligi au umecheza na nani? Yule unayemhofia ameshacheza eh?
Kwani Simba wanawahofia nyinyi?
Unauliza, you ask the color of charcoal. Simba anamuogopa sana Young Africans. Na ni kwa nini anamuogopa? Yaani Simba jinsi ilivyo, vile vile wanavyojisifia sasa hivi, sijui wako vizuri sijui na nini. Waambie hivi, ni nani mnayemtaka mpewe Yanga au mpewe Azamu? Hakuna anayemtaka hata mmoja. Lakini wai kwa Yanga? Yanga sisi yeyote na akuye, moyote na akuye.
Hata wakitaka sasa hivi mechi ya ngao irudiwe.
Maneno yale yale wanaongea, ila kimoyo mdomo unatamka, ila nafsi haiwakilishi kile ambacho kinatoka kwenye kinywa. Ila sisi sura zao sasa, wakikwambia yale maneno waangalie sura zao. Je, sura zao zinaendana na maneno wanayoyatamka? Sura zinaakisi kilicho moyoni. Sura zao zinaakisi kilicho moyoni, kwamba wanaogopa kabisa. Wewe mtu anakuambia tu yani hata kama wanakubali turudiane tu hata leo, ila ukiangalia sura unaona kabisa huyu mbona anaogopa. Tunakuja wao tunawaambia hivi, wao washukuru wameanza kwamba vizuri, lakini lote kwa yote Young Africans sisi tumedhamiria kuanza ligi vizuri, tumedhamiria kuanza ligi vizuri na kupata.